Bwana Yesu asifiwe. Nimerejea tena nizungumze kuhusu kukaa na Mungu, kukaa na Mungu wetu milele na milele. Kukaa na Mungu wetu milele na milele. Kukaa naye ni kukaa tukizungumza naye kama vile baba na mwana huwa wakizungumza na wanafurahia, kwa maana mwana anafurahia kuwa na baba karibu, anajua amelindwa. Naye baba anafurahia mwana wake, kwa maana amewegeza nguvu yake kwa mwana wake. Baadaye siku moja hataweza kumsaidia. Nataka nisome maandiko yameandikwa kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 20 mwisho wake. Tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana asifiwe. Tuombe. Mungu Baba yetu, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii ya kukaa ndani yako, tukae pamoja nawe milele kulingana na vile Yesu aliahidi tu ako pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Hakuna wakati hata kuwa nasi. Asante Baba, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi naomba, amen. Msikilizaji wangu wapendwa, jambo hii ni la muhimu, kukaa pamoja na Yesu na kuishi naye tukimwomba. Tumukaribie sana kama baba na mwana wakiwa pamoja wakiongea. Nyakati hizi tumekosa kuwa tukinena na Mungu mara nyingi, shughuli zimekuwa nyingi, lakini hakuna kitakachotutenganisha naye. Tuwe pamoja naye, kwa maana vile tunamkaribia tukiongea naye, ndio anaona upendo wetu na imani yetu na mahitaji yetu tutakaomwambia, hatatutegea sikio, kwa maana sisi ni watoto wake. Kitabu cha Isaya 41 mstari wake wa 10 na wa 11 yasema hivi: usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, maana nitakusaidia, maana nitakushika mkono wa kuume wa haki yangu. Mungu ametuahidi atatusaidia na atatushika na mkono wa kuume kwa haki. Mstari wa 11, tazama wote walio na hasira juu yako watatahayarika na kudhairika. Wale washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Tumeambiwa maadui wale washindanao na sisi wataangamia. Wapendwa wangu, shida kubwa tulio nayo wa Kristo ni kutokuwa na nafasi ya kunena na Mungu wetu daima. Tuwe karibu naye, kwa sababu kama tukiwa karibu vile mtoto naongea na baba yake, mambo yetu yatakuwa mazuri na atatuzoea vile mtoto anataka kusikia sauti ya baba na baba anataka kusikia mtoto wake, hata akiwa anahitaji anamsikia, kwa maana anamuelewa ni mtoto wake. Akikaa pamoja naye anamuelewa zaidi. Ndivyo ilivyo nasi tukikaa na Mungu wetu, na mambo yote yatakuwa mazuri. Tukifanya hivyo, Mungu wetu atafurahia kukaa pamoja Na atatosheka na kuona imani yetu, kwa maana msaada wetu uko karibu, na atatuonyesha, kwa maana yeye ni mwaminifu. Kutoka kwetu Mungu huyo ndiye aliyekuwa na Musa, na akaona imani tosha ya Musa, akamwamini. Akamwamini. Alikuwa akiongea naye katika, hakuwa akiongea naye katika ndoto, lakini alikuwa akiongea naye mdomo kwa mdomo, yaani uso kwa uso, na hakuongea naye kwa mafumbo. Hapana, aliongea naye direct, si kupitia kwa mwingine. Na nataka unitegee sikio. Kwa kuwa alimtegemea na mambo mengi, alikuwa akiomba mashauri kwa Mungu. Mungu alimwambia, akimuuliza, je, hili nitalifanya nini? Mungu anampa njia ya kulitatua. Katika kitabu cha Hesabu 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi ufike 10, sitafika huko, lakini nitasoma mstari wa 7. Kwa maana nataka hapo nikuelezee, Mungu alikuwa mbinguni, akasikia Miriam dada ya Musa na Haruni ndugu ya Musa wakisengenya Musa, wakiulizana ati ni kweli Mungu anaongea na Musa peke yake, aongea hata na sisi? Hiyo si kweli. Na akasikia wakimdharau kwa ajili ya mwanamke aliyokuwa ameoa kutoka nchi ya Kushi. Kushi ni hapa Ethiopia, hapa karibu tu jirani. Sasa akashindwa kwa nini wako na shida na mke ni wa Musa. Mungu akasikia na akakasirika akiwa mbinguni. Na akapaza sauti saa hiyo, akamwita Musa, Aroni, Miriam, tokeni, enendeni kwa hema la mkutano. Wakatoka wakaenda. Walipokuwa pale, Mungu akashuka kwa nguzo la wingu, akasimama mlangoni, akawaita, Haruni na Miriam, tokeni nje. Nataka uelewe hapo kuna shida. Ako mlangoni na wanaambiwa watoke. Musa hakuambiwa atoke. Kuna mambo. Mstari wa 7. Akawaambia, kati yenu ikiwa pako na nabii, nitaongea naye na ndoto au maono. Lakini sivyo mtumishi wangu Musa, ni mwaminifu kuliko watu wote duniani, na nitaongea naye mdomo kwa mdomo, wazi wazi. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Mstari wa 8, kwake nitanena naye mdomo kwa mdomo, maana yake waziwazi, wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamukuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Sikia, kwa ajili ya kumnenea mtumishi wa Mungu mabaya, Mungu aliponena, awaambia maneno hayo, alikasirika na akaenda. Wingu likapanda juu. Baadaye Miriamu akapatwa na ukoma. Haruni akamwangalia, akaona hapana, kuna kitu imebadilika, amekuwa mweupe. Akakimbia kwa Musa ndugu yake, akamwambia, "Tafadhali, tulifanya kwa ujinga, utusamehe, Usikose kutusamehe. Na Musa kwa kuwa alikuwa mnyenyekevu, alienda mbele ya Mungu akaomba maombi. Lakini hata alipoomba, si kwamba aliachwa hivyo. Musa aliambiwa Miriam atolewe nje ya kambi, atengwe kama watu wengine wenye ukoma siku 7, na atarudishwa baada ya siku 7. Unanisikiliza? Mungu anatutetea hata ikiwa tuna shida fulani, wakati ukifika, Mungu wetu ako pamoja nasi na atatutetea vile alitetea Musa, na alisikia akiwa mbinguni, na huko ndio anakaa hata sasa. Na sisi kama alitetea Musa, sisi tulioshwa na damu ya mwanawe Yesu Kristo, na tu wana wa Mungu, na tutakuwa makuhani wa kifalme. Kwa nini sisi hatuwezi kutetewa? Ni sisi tunakuwa wanyonge wa kuomba, sisi hatuongei naye Baba yetu vizuri, na tunakosa nafasi ya kumuelewa vizuri, kwa kuana hata nafasi ya kusoma maandiko hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Leo nifike hapo kwa kukaa na Yesu pamoja, na nikuulize maswali matatu huwa nikiuliza. Je, wewe unaniona na unanisikia? Ushamwamini Yesu Kristo akakupa uzima wa milele? Kama bado, amini sasa, nikiomba uwe umeokolewa. Jambo la pili, ikiwa huenda ikawa uliamini na baada ya muda ukaingia kwenye dhambi na hujapata na njia ya kuungama, ungama dhambi zako, nikiomba uwe umesamehewa. Anatuambia yeye ndiye huvuta dhambi zetu na hatazikumbuka tena. Na vile magharibi ilivyo mbali na mashariki, ndivyo dhambi zetu zitakuwa mbali nasi tukiungama. Ungama dhambi zako kama bado. Swali la tatu na la mwisho. Je, wewe Yesu alipokuita, alikupea kipawa gani cha kumtumikia nacho? Mimi ni mhubiri, ndio unaniona hapa. Amepea watu vipawa zinapeangwa na Roho Mtakatifu na ni nyingi. Wahubiri, waalimu, waimbaji, wanahubiri na njia tofauti, na hata washauri, wonderful counselors. We chako ni kipi? Na wengine wamepewa kipawa cha kutoa mali yao. Kutoa mali ni kipawa, sio kile mtu ako na mali anatoa. Na usitoe ukinung'unika ukisema, "Hii yangu nimetoa jasho." We ni mwongo ukisema hivyo, kwa maana ni kupewa umepewa. Kuna watu wengi wanataka kufanya biashara na hawajapata. Kuna watu wengi wanataka kazi waajiriwe, walipwe baada ya siku 30 na hawajapata. Mbona wewe amekupatia? Alikupea ili umtumikie na kile unatoa hapo. Nataka nikwambie, wahubiri wale wanakuhubiria, midomo yao ni posta ya kufikisha mbinguni. Yesu alituambia wakati alikuwa duniani, tusijiwekee hazina yetu hapa duniani, lakini tujiwekee mbinguni. Na natumai hujawahi kuona ngazi ya kuenda mbinguni upeleke utajiri wako huko. Nataka nikuelekeze, nikuonyeshe mahali ngazi ilivyo, ukubali au ukatae, ndio hiyo. Wahubiri wale wanakuhubiria neno ukasikia umebarikiwa. Hawa midomo yao ni posta ya kufikisha mbinguni. Tunahubiri hapa duniani kwa niaba ya Yesu Kristo akiwa mbinguni, anatuona na anasikia. Na midomo yao wahubiri hawa unawakuhubiria ni posta ya kufikisha mbinguni. Wape mali yako mkule na wao. Na nitakwambia kimaandiko. Kitabu cha Mathayo 6 mstari wake 19 ndio Yesu alisema, alituambia hayo. Na nataka nikwambie Wagalatia 6 mstari wake 6 na wa 7 na wa 9. Maneno yanasema hivi, mstari wa 6: Mwanafunzi wa lile neno amugawie mkufunzi wake, yaani mwalimu wake, vitu vyake vizuri wakule naye. Mstari wa 7, Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Mstari wa 9, tusichoke na kutenda mema. Si utende leo, kesho utende, kesho kutwa ushindwe. Endelea kutenda mema bila kikomo. Na nitakwambia kimaandiko, Wakorintho wa kwanza 9 mstari wake 13 na 14. 13 yasema hivi: wale waliofanya kazi ya hekalu walikula vitu vya hekalu, na wale waliofanya madhabahuni walikula vitu vya madhabahuni, kwa maana kuna sehemu yao. Na mstari wa 14, Bwana Yesu akaamuru, mhubiri wa Injili atakula injili hiyo, kwa maana mfanyikazi anastahili mshahara wake. Mhubiri anaokuhubiria ukasikia umebarikiwa, haijalishi ni kwa mtandao kama hapa niko, haijalishi kama ni kanisani, haijalishi ni open air meeting, mahali anakuhubiria unasikia umebarikiwa, huyo ni mtumishi wako. Nataka ujue wachungaji wale wanahubiri wako na watoto wanakula, wako na watu wanahitaji kuvaa mavazi, wako na watu watoto wanaenda shule na hawana shule yao tofauti, gharama ni ile ile ya wale watu wengine, na ni watumishi wako. Unataka wapate aibu? Nataka unielewe, hawa ni watumishi wako, wapatie kile wanastahili, kwa maana tunahubiri hapa duniani kwa niaba Yesu akiwa mbinguni, na anatuona na anasikia. Tumepewa ruhusa ya kula mali yako, si kwa kunyakua, utupee na upendo ukitarajia upate baraka kwa kazi hiyo. Mungu akubariki. Na neno la Mungu limeandikwa Hagai 2 mstari wake wa 8. Mungu anasema fedha ni zangu, dhahabu ni zangu. Ni nini ingine tunataka? Na tukimwomba atatupatia mahitaji yetu. Mpendwa, nataka nifike hapo tuombe. Mungu Baba yetu ulioishi milele na unatawala, unatuambia dhahabu na fedha ni mali yako, na tunajua unatawala vitu vyote vilivyo mbinguni na vilivyo duniani. Kwa ajili ya wale wameamini uwapokee, na wale waliungama dhambi zao uwasamehe, na wale waliniuliza niwaombee sijui shida zao, Baba kutana nazo, kwa maana wanaye imani ya kwamba nikiomba utakutana na mahitaji yao. Sauti yangu ya nyamaza. Roho Mtakatifu apeleke ujumbe mahali kwa wale wanaostahili, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi naomba, amen.